Zangu, tunapoongelea suala la maendeleo, maendeleo ni hatua. Maendeleo ni unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wetu wa taifa alipokeaje nchi ikiwa wakati gani, ikiwa na hali gani? Tukaenda awamu ya pili ikoje, mpaka tumefika leo awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendaje? Tunaiangalia zaidi Liwale. Tunataka watu waone, kwa sababu kumekuwa na propaganda mbaya sana. Tu wanasema kuna kitu gani serikali imefanya, kuna nini serikali imefanya, mbona sisi hatuoni? Leo tuko kwenye mdahalo hapa, tunasema panapo mazuri hapakosi changamoto, kwa sababu hii ni wilaya, maana naiongelea wilaya sasa, na wilaya ina watu na watu, kuna mipango, kwa hiyo yanakwenda kutekelezwa kwa hatua. Je, tunasimama au tunakwenda? Ndio tunachotakiwa tukione hapa leo. Na kama tutapata changamoto bado, kwa tunafanya nini? Tu sasa katika malengo haya tutaangalia tulikotoka kiumaskini, tulikotoka kiafya, kielimu, hivyo mpaka leo tunafika hapa. Kimiundombinu tukoje? Hiyo ndio mipango endelevu, na mingine tutaiangalia, hii tunakwenda, hii tumefika hapa, hii tunakwenda hivi. Sasa tutakwenda hapa, tutakwenda kujadili katika muono wa tulikotoka, tulipo, tunakokwenda. Hatujadili tumekwama wapi, kwa sababu bado hatua tunaenda, maendeleo bado yapo, bali tunaangalia ule uhalisia, Liwale hiyo ya kabla ya 61, baada ya 61 na Liwale ya 2022 ikoje? Mpo hapa, tunakwenda tutajadili mambo haya. Mimi ni watoe hofu. Tunapoongelea mdahalo tunaongelea uwazi na ukweli, mradi tu tusikiuke taratibu, tusiende kufanya majaziba yasiyo kweli. Tunaongelea, tunajadili vitu mbalimbali kwa uhalisia. Panapotakiwa kupongeza tunapongeza, pale penye changamoto tutasema, kwa sababu tutajadili mazuri, lakini bado tutaona hapa pana changamoto, tutaichukua, tunaendelea. Lakini niwaambie, serikali imefanya kazi kubwa sana, na hakuna awamu ambayo kwamba awamu hii ni mbaya, awamu hii ni nzuri. Kila awamu imefanya kwa nafasi yake.
Eneo la wilaya ya Liwale. Liwale ina eneo la kilomita za mraba 38,380. Wakazi na idadi ya watu. Wakazi wengi wa wilaya ya Liwale ni kabila la Wangindo, ingawa makabila mengine yapo kama Wamwera, Wayao, Wangoni na Wamakonde. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, wilaya ya Liwale ina watu takribani ina watu 136,505. Kati yao wanaume ni 67,526 sawa na asilimia 49.5 na wanawake ni 68,979 sawa na asilimia 50.5. Taarifa mafanikio ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo wilaya ya Liwale. Tukianza na sekta ya afya, mwaka sasa wilaya ya Liwale ina vituo vya kutolea huduma 41 ambazo 37 ni vya serikali, ambapo kuna hospitali moja ya wilaya, vituo vya afya viwili na zahanati tatu. Pia kuna zahanati ya taasisi moja na zahanati tatu za binafsi. Mafanikio ya vifaa tiba, dawa katika vituo 37 vya kutolea huduma yamefanyika. Nikienda moja kwa moja kwenye sekta ya elimu, wilaya ya Liwale kwa sasa ina jumla ya shule za msingi 65, kati ya hizo 64 ni za serikali na moja ya mtu binafsi. Wilaya pia ina jumla ya walimu 378 wakiwemo wanaume 254 na wanawake 124. Wakati mahitaji halisi ni walimu 565. Mafanikio: jumla ya shilingi bilioni 1.8 zimepokelewa kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, ujenzi wa miundombinu ya maji, umaliziaji wa madarasa na ujenzi wa nyumba za walimu katika shule mbalimbali. Pia wilaya imeongeza idadi ya shule za msingi kutoka shule 56 hadi shule 64. Hii ni baada ya shule 8 za shikizi kati ya 10 zilizojengwa mwaka jana kupata usajili. Kuongezeka kwa uandikishaji wa watoto katika shule za awali na shule za msingi, pia kuongezeka kwa wastani wa faulu kwa asilimia 11.7 kutoka asilimia 73.9 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 85.6 mwaka 2021. Cha kwanza Na cha tano umeongezeka. Hali hii imesababisha na mpango wa elimu bila malipo ambapo umepelekea hamasa kubwa kwa wazazi kuwapeleka watoto shuleni. Sekta ya mifugo na uvuvi. Halmashauri ya wilaya ya Liwale ina jumla ya ekari 66,942 zilizotengwa katika vijiji vya Kimambi, Lilombe na Ndapata kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Pia ina mabwawa takriban 14 kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Mafanikio. Katika sekta ya mifugo na uvuvi kuna mashamba darasa, malisho ya mifugo katika maeneo ya ufugaji binafsi na wilaya. Jumla ya milioni 426 zimepokelewa kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kunyweshea mifugo katika kijiji cha Kimambi ambapo kwa sasa ujenzi wake unakamilika, unasubiri mvua zinyeshe ili maji yaingie. Sekta ya mifugo na uvuvi. Halmashauri ya wilaya ya Liwale ina jumla ya ekari 66,942 zilizotengwa katika vijiji vya Kimambi, Lilombe na Ndapata kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Pia ina mabwawa takriban 14 kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Mafanikio. Katika sekta ya mifugo na uvuvi kuna mashamba darasa, malisho ya mifugo katika maeneo ya ufugaji binafsi na wilaya. Jumla ya milioni 426 zimepokelewa kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kunyweshea mifugo katika kijiji cha Kimambi ambapo kwa sasa ujenzi wake unakamilika, unasubiri mvua zinyeshe ili maji yaingie. Pia kumekuwa na ukarabati wa josho la mifugo katika kijiji cha Noleo ambao linasaidia wafugaji kudhibiti magonjwa yote yanayoenezwa na kupe, mbung'o, inzi na wadudu wengine. Sekta ya kilimo. Mafanikio. Kuongezeka kwa mavuno ya mpunga kutokana na uwepo wa mabonde ya umwagiliaji katika vijiji vya Mtawatawa, Ngongowele na Mtawango. Kuongezeka kwa uzalishaji wa zao la korosho na ufuta ambao ndio zao kuu la maendeleo katika wilaya ya Liwale. Kumekuwepo na ongezeko la mavuno ya alizeti, hali inayopelekea bei ya mafuta ya alizeti kushuka kutoka shilingi 9,500 hadi 5,000 kwa lita, kuwezesha kusimamia vizuri ugawaji wa pembejeo kwa wakulima kwa wakati na mgao umefanyika vizuri.
Shule hapa zilikuwa tatu tu za wilaya, ndio zinakamilisha shule za tarafa tatu tu: Makata, Kijacha, Kawawa. Shule ya Liwale ni middle school. Ukifaulu shule hizo unaenda sekondari, maanake unapasishwa ndio unaenda shule ya msingi Liwale. Ndugu zangu wanafunzi, mujikite. Shule hizi ni fursa za kwenu, zimepanuliwa hizi shule kwa ajili yenu, na nyinyi mutaupata Usamia Suluhu, mutaupata Unyerere, na wengine mtakuwa madasi. Musome sana. Hatua hii vijana wangu wanafunzi, leo hii tumekuja hapa shuleni, ise tumekuja kwa ajili ya kufurahisha sikukuu hii. Tumekuja kuwapa matumaini nyinyi wanafunzi, musome.
Kwa jina naitwa Sharifa Mwenyeji. Kwa habari ya kusema kwamba maendeleo hakuna wilaya ya Liwale, mimi nakataa. Kwa sababu mimi katika muono wangu wakati huo niliona kwamba shuleni mtu aendi bila kujipima hivi, unapima hivi mkono hivi, ukifika kidevuni hapa ndo unachaguliwa nenda shuleni. Lakini sasa hivi hakuna, wanafunzi wanaanza kwenda chekechea, wanaenda chekechea kule wanachaguliwa tu nendeni. Lakini sisi kipindi tulichokuwa tunasoma tulikuwa tunapata shida, ukiwa mfupi tu uendi shuleni.
Kata zetu zote za mjini shule ni chache na idadi ya wanafunzi ni kubwa. Kwa hiyo kwa mfano hapa Nangando pamoja na shule hii ya Kambarage, lakini tuna shule nyingine mpya tumeanzisha kule Konde ambayo inaendelea. Na kule Likongwele tuna shule ya msingi Likongwele, tuna shule ya msingi Ngwiza, lakini pia tuna harakati za ujenzi wa shule mpya kwenye kijiji cha Kuchochorokana. Mheshimiwa mbunge alipeleka mifuko ya saruji pale, lakini na wananchi wenyewe wameshaanza jitihada, na sisi kama halmashauri tunakwenda kuongeza nguvu kuhakikisha sasa watoto wanapata maeneo ya kusoma. Hiyo yote ni katika kuhakikisha tunapambana na wale maadui wetu watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Sasa adui huyu ujinga kwa 90% tunapambana naye kwa nguvu zote, lakini pia hata kwenye adui maradhi na tunapambana naye na mambo mengine nadhani yanaenda vizuri. Na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umesikia, sisi kama viongozi tunasema maendeleo yanakuwa, lakini na wananchi wenyewe wamekuja kukiri kwenye kongamano hili kwamba maendeleo wilaya ya Liwale tunapiga hatua kubwa sana.